Ya ayuha alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Ndugu zangu katika imani, tumemhimidi Allah jalla jalaluhu, wa kuhimidiwa ni yeye peke yake jalla jalaluhu. Bali neno la kwanza alilolitamka baba yetu Adam ni alhamdulillah. Allah jalla jalaluhu baada ya kumuumba Adam, Adam ashakuwa ni mtu. Adam alichemua akasema alhamdulillah, ikawa neno lake la kwanza Adam ni alhamdulillah. Ikamjia jawabu yarhamukallah. Allah akamwambia idhhab ila ulaika nafarun min almalaika, nenda katika kile kikundi cha malaika, nenda kawasalimie. Salamu hizo utakazowasalimia zitakuwa ndio salamu zako wewe na dhuria yako. Akenda akawaambia assalamu alaikum. Malaika wakamjibu wakamwambia wa alaikum assalam wa rahmatullah, fazaduhu wa rahmatullah. Hivyo salamu zetu mimi na wewe ummati Muhammad ni assalamu alaikum. Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah sasa tunaanza khutba yetu. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu sisi sote insha Allah kesho ni aljanna. Waonaje tutakapoambiwa siku hiyo udkhuluha bisalamin aminin, Allahumma ij'alna minhum. Huyu Muislamu ambaye ni mimi na wewe, Allah jalla jalaluhu amemjalia idi mbili, kuna Idul Fitri na Idul Hajj. Idul Fitri inakuja baada ya Muislamu huyu kufuata amri za Allah jalla jalaluhu, akajizuia chakula, akajizuia maji, akajizuia kukutana na ahli yake kwa kitendo cha ndoa cha halali, pia akajizuia kwa ajili ya amri ya Allah. Anapomaliza mwezi wa Ramadhan, Allah humruzuku Eid, akafurahi. La, wote ummati Muhammad wakafurahi. Baada ya hapo kwa miezi miwili Allah anawatunukia Waislamu alhajj, kwa wale ambao wana uwezo wanakwenda kufanya hija. Sisi sote tukatunukiwa na Eidul Hajj, sote tukafurahi. Maudhui yetu ya leo fi hayati almuslim, katika haya maisha ya mwanadamu huyu Muislamu, thalathatu ayamin kaannaha a'yad, kuna siku tatu hizi ukizipata furahi wewe sasa. Idi ni watu wote wanafurahi. Hizi siku tatu ukizipata furahi kana kwamba ni Idi, kaannaha a'yad. Sija akatoka mtu leo bwana, tunaambiwa siku Idi mpya kwa hisani yako. Sikiza hutuba kwa makini. Thalathatu ayyam, siku tatu wewe ukizipata wewe binafsi furahi kana kwamba ni Eid. Alyawmu alawwal, siku ya kwanza ambayo unatakikana ufurahi sana. Yaumun yuaddi fihi alfaraidh jamaa wa yuslim min almaasi. Siku ya kwanza ambayo unatakikana ufurahi ni ile siku ambayo unatekeleza sala tano jamaa na takbiratul ihram, unaziswali fajri, imamu anasema Allahu akbar, wewe uko nyuma yake unasema Allahu akbar. Salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghrib, salatu al-isha, zote hizi umezitekeleza kwa wakati wake.
Wayuslim min almaasi, na ukasalimika katika kutenda maasi, yani ukajitahidi swala umezipata jamaa na ukajitahidi kuepuka maasi. Siku ya pili yake unapoamka, furahi, furahi sana ndugu yangu. Allah jalla jalaluhu amenitunuku mimi kiumbe, mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akanitoa kwangu, akanitoa nyumbani, akanileta mpaka kwenye nyumba yake. Wa anna almasajida lillahi, misikiti ni nyumba ya Allah. Akanisimamisha mbele yake. Man? Allah jalla jalaluhu. Pale unapoamka, pale unapomsikia muadhin alfajri anasema as-salatu khairun min an-nawm, ukiinuka sema alhamdulillah, Allah jalla jalaluhu ndiyo aliyeniamsha mimi kitandani, anitaka mimi kiumbe dhaifu nende nikamsujudie katika nyumba yake. Yaumun yuaddi fihi alfaraidhi jamaa wa yuslim min almaasi, katika siku ambazo natakana uzifurahikie unaposwali swala tano jamaa kwa wakati wake, na ukajitahidi kuepuka maasi. Pale unaposimama sasa kwenye swala ukasema Allahu Akbar, sasa uko wewe umeshasahau ya ulimwengu, mimi Allah amenichagua nije nisimame mbele yake. Lilabdi baina yaday llahi mawqifani, kumbuka kuna visimamo viwili huna budi kwenda kuvisimama. Kisimamo cha kwanza, mawqifun baina yadayhi fi salah, kisimamo cha kwanza ni hapa duniani, ni pale unaposimama mbele ya Allah katika swala. Mawqif ya pili, kisimamo cha pili, wa mawqifun baina yadayhi yawma liqa'i, ni pale utakaposimama mbele ya Allah siku utakayokutana naye Al-Khaliq, Al-Aziz, Al-Jabbar, man? Allah. Mawqif ya kwanza sasa wasimama mbele yake katika swala, na mawqif ya pili utakwenda kusimama mbele yake utakapokutana naye. Faman qama bihaqi almawqif alawwal huwina alayhi suhila alayhi almawqif alakhar, yule atakayetekeleza haki ya kisimamo cha kwanza hapa duniani, yule ambaye ataswali hapa kwa khushu' mbele ya Allah, huwina alayhi almawqif alakhar, husahilishiwa kisimamo cha pili atakapokwenda kusimama mbele ya Allah. Waman istahana bihadha almawqif, yule anayedharau, yule anayepuuza hichi kisimamo cha hapa duniani, yani kuswali, walam yuwaffihi haqqahu, hakuipa haki muadhin mara tano. Ya Allah, ndugu yangu, ushawahi kukaa peke yako na nafsi yako? Muadhin yuwanikumbusha mimi kuwa sasa ni wakati wa sala. Anaanza kwa kumkabir Allah. Sikiza adhani ndugu yangu, Allahu akbar, Allahu akbar, hakuna aliye mkubwa na mtukufu isipokuwa Allah. Zinakuja shahadatain katika adhan, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Inakukumbusha kuwa wewe ni Muislamu. Halafu muadhin Anakwambia hayya ala salati, hayya ala alfalah, njoo katika sala, njoo katika mafanikio. Wataka mafanikio, njoo hapa. Hayya ala salati, hayya ala alfalah. Vivi vaitwa la ilaha illa Allah. Spika zinazokuita wewe zimenunuliwa, spika zinazokuita wewe kuna electricity, bili ya taa yalipwa. Msikiti unaoitwa wewe umeshajengwa, umeshatiwa carpet, umeshawekewa imamu, ushawekewa muqimu. Ndugu yangu, ushawahi kukaa peke yako ukaangalia, mimi ni mtukufu aina gani? Nimesahilishiwa mambo yote, msikiti ushajengwa, kumewekwa muadhin anikumbushe mimi kwa sasa wakati wa sala, njoo. Halafu mimi sendi, halafu mimi kuna mambo fulani ya kidunia yanizuia. Hakuna mafanikio isipokuwa katika sala, hakuna. Hayya ala salati, hayya ala alfalah. Waman istahana, yule atakayedharau sasa hichi kisimamo cha hapa duniani cha swala, walam yuwaffihi haqqahu, hakuipa haki yake, shuddida alayhi dhalika almawqif, basi atakwenda kuona mazito siku hiyo. Kitu cha kwanza utakachoulizwa ni swala, ndugu yangu. Bali kitu cha mwisho ambacho Waislamu ndugu zako wanakufanyia ni as-sala, lakini ni tofauti na swala ya faradhi. Swala ya faradhi ina takbiratul ihram, swala ya faradhi ina adhan, ina iqama, ina rukuu, ina sujud. Leo inasaliwa bila ya adhan, bila ya iqama, bila ya rukuu, bila ya sujud. Huwaje ndugu yangu, uko ndani ya kafani, ulikuwa huswali, ndio ule usiku wa kwanza kaburini, mashekhe huuita wakasema, lailatun la yuadhanu li salati lfajri. Ule usiku wa kwanza ule utakapoingia kaburini, ndio basi hakutoadhiniwa tena salatu lfajri, hutoambiwa tena as-salatu khairun minan naum, yashapita hayo. Sasa uko hai. Kwa kila ambaye amepitwa na salatu lfajri leo, basi atubu kwa Allah, huku akimwomba kuwa Allah amjalie katika wenye kuswali swala tano jamaa. Hiyo ni siku ya kwanza ambayo ukiipata furahi kana kwamba ni Idi, unaposwali swala tano jamaa msikitini, huku umepata takbiratul ihram. Mawqif ya pili ambayo inatakikana ufurahi kana kwamba ni Idi, wa yawmun yatubu fihi min dhanbihi wa yakhli'u min ma'siyatihi wa yaudu ila rabbih, ni ile siku wewe, mimi, sisi unapotubia kwa Allah jalla jalaluhu, madhambi si lazima kuyaendea, la, yamekwisha hayo. Madhambi yanatuzunguka. Wewe watoka nyumbani na heshima zako, lakini angalia wanawake ambao sasa tumeletewa, wanazunguka uchi. Unapanda matatu, unakaa naye uchi. Madhambi yametuzunguka. Wa yawmun yatubu fihi min dhanbihi, ile siku unayokaa sasa wewe na Allah, Unatubia, wayankhali'u min ma'siyatihi wa yaudu ila rabbih. Wayankhali'u, khal'u thawb, unaposema kwa Kiarabu ni kuivua nguo. Sasa hapa wayankhali'u min ma'siyatihi, unayavua, unatubu kwa Allah, ya Rabbi, mimi kama mja wako maasi haya ndiyo yaliyonitawala mimi. Ya Rabbi, mimi nimezoea kusengenya. Ya Rabbi, mimi husengenya mpaka katika nyumba yako, katika nyumba ya Allah almasjid. Ya Rabbi, mimi napenda sana kufuata mambo ya watu, mimi nasingizia watu. Ya Rabbi, unarudi sasa kwa Allah, unamwambia ya Allah, wewe ndio ambao wanijua mimi, madhambi haya mimi yamenishinda, na kuomba ya Allah, natubu kwako, niondolea. Wa yawmun yatubu fihi min dhanbihi wa yankhali'u min ma'siyatihi, anayaacha. Allah anasema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, natubuni nyoteni kwa Mwenyezi Mungu enyi waumini ili mpate kufanikiwa. Hii aya ni sehemu ya aya 31 ya Suratu Nur. Allah asema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun. Isikie vizuri, ni kukuonyesha kuwa kila Muislamu hutenda madhambi. Kullu ibnai adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Watubu ila Allahi jami'an, yoteni ayuha almu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Wafanikiwa ukienda ukiswali hayya ala alfalah, wafanikiwa unapokuwa watubu kwa Allah jalla jalaluhu. Tub ila Allah, tubu ndugu yangu, kana nafsi yako, twasema kila siku, khuliqta liwahdak, umeumbwa peke yako, wasatamutu liwahdak, utakufa peke yako, wasatudfan liwahdak, utazikwa peke yako. Sisi tutakuja, tutakuzika, tutaondoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Jambo la tatu ambalo ukilipata basi lina furaha kubwa sana sana. Wa yawmun yalqa fihi rabbihi ala khatimatin hasana wa amalin mabrur, ni ile siku utakapokuwa wewe unaondoka duniani kwenda kukutana na Allah ala khatimatin hasana, mwisho mwema, wa amalin mabrur, na amal yenye kutakabaliwa. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu. Sote tuogopa kifo, lakini ishawahi kukupitikia, je, mimi kama Muislamu napenda kukutana na Allah? Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdin khairan asalahu. Qila wama asalahu? Qala yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amalan salihan qabla mautihi thumma yaqbidhuhu alayhi. Tumesema jambo la tatu ni wewe kupata mwisho mwema, khatima hasana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika Musnad ya Imamu Ahmad wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami', idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdihi khairan asalahu. Allah jalla jalaluhu aliyetukuka anapomtakia mja wake kheri, asalahu. Qila, masahaba hawakulifahamu wakasema, wama asalahu ya Rasulullah, nini maana ya asalahu? Qal, Mtume akasema, yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amalan salihan, Allah humkunjulia huyu akamfungulia amal salih, amali njema, kabla mautihi, kabla ya kufa kwake. Thumma yakbidhuhu alayhi, kisha akamfisha katika ile amali njema. Nairudia, yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amalan saliha, khatima, mwisho mwema. Alipoulizwa wama asalahu, Mtume akasema yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amalan saliha, Allah humfungulia amali njema kabla mautihi, kabla ya mauti yake. Yule bwana akawa sasa yuko katika amali njema, amali za kheri. Thumma yakbidhuhu alayhi, kisha Allah anapomtuma malakul maut humfisha ilhali yuko kwenye ile amali njema. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na hii iko katika shartu la Sheikhain al-Bukhari wa Muslim, ingawaje pia iko katika Masnad ya Imam Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha arada Allahu bi'abdin khairan ista'malahu, Allah anapomtakia mja kheri, ista'malahu, humtumia. Qalu, masahaba wakasema, wa kaifa yasta'miluhu, vipi Mwenyezi Mungu atamtumia huyu mja? Qal yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla mautihi, Allah humwafikia kwa amali njema akaendelea nayo kabla ya mauti yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma warda an al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Ilahi ya Allah, Ilahi ya Allah, Ilahi ya Allah. Allahumma kama jama'tana fi baytik fajma'na fi jannatik. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimati 'inda al-maut. Allahumma ighfir li jami'i mawta al-muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil jannah. Allahumma ishfi marda jami'i marda al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma arham mawtahum, اشف مرضاهم, اجبر كسراهم. إلهي يا الله، إن اليهود قد طغوا وبغوا، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Fadhkuru llaha alazima aljalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikru llahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun.